Hello, mambo vipi shabiki na mdau wa Light Simulizi popote pale ulipo, ni matumaini yangu uko salama kabisa na ninatumai weekend yako ilikwenda poa kabisa. Kama haikwenda vizuri, basi niseme pole sana. Kama kuna lolote ambalo ni baya ama halikwendi vizuri ama afya yako imetetereka, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema na azidi kukuwakfu. Nikulete katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya kuitwa Lin ama Housemate, ama waweza kuita kukaza kote kule, lakini mwisho akazama. Karibu sana tukuweze kusikiliza ni nini ambacho kimo ndani ya huu mkasa. Lakini kabla ya kusonga mbele, nikukumbushe kwamba kuna wewe ambaye bado hujajiunga na group letu la WhatsApp. Ukitaka kujiunga kuna namba hapo juu nimeiandika, ama nitaje kabisa ni 0752727508. Ukichukua hiyo namba unaweza kunitext nikakuunga kwa group letu la WhatsApp. Lakini pia kuna link channel yetu ya Light Simulizi. Kule kwenye channel ndiko ambako ninatoa updates zote za simulizi na kile ambacho kinaendelea hapa Light Simulizi. Basi pia waweza kunicheki kwa namba hiyo ya WhatsApp nikakupa link kwenda kujoin kwenye channel yetu ya WhatsApp. Karibu sana, mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Lakini kabla ya kusonga mbele sana, tuangalie ambapo tulipoishia katika sehemu ya pili. Ni pale tunamwona kijana Rahim akimwambia Lini kwamba mimi nakupenda sana, naomba unipe nafasi kwenye moyo wako, sitachezea fursa na kuwa pia. Rahim aliongea taratibu. Binti akajibu, Rahim, nitaamini vipi kama ni kweli hayo usemayo? Je, kama unanitamani tu? Rahim akajibu, niamini nisemacho Lini. Nora dada yako ananifahamu vizuri, anaijua tabia yangu. Please, naomba unikubalie, sitakuangusha. Binti akajibu, sawa, nimekuelewa Rahim, nipe muda kidogo tu nifikirie, nitakupa jibu lako. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya pili. Basi tusonge nayo katika sehemu ya tatu ya siku ya leo. Usichelewe basi, unajua ngoja ngoja inaumiza matumbo eh? Usijali Rahim, sitachelewa, nitakupa jibu lako. Sawa, mimi nasubiri. Nilishindwa kumjibu Rahim ombi lake pale pale. Nafsi yangu iliniambia Zeini anaweza kubadilisha mawazo, nimpe last chance kwanza. Mhudumu alileta tulivyoagiza, tukawa tunakunywa taratibu, huku nikimwangalia Rahim vizuri kwa kumuibiaibia. Ngoja tule then nikupeleke nyumbani. Si umesema hujaaga eh? Rahim aliongea baada ya kuniona nipo kimya tu. Ndiyo, sijaaga, hata Nora hajui nilipo. Okay, sawa. Tulikula, tulipomaliza kula tukaondoka. Tuliingia kwenye gari, safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Nashangaa mtu tumepitia kwenye duka la nguo, akanambia hebu tushuke hapa mara moja, kuna kitu nataka ninunue. Tulishuka tukaingia humo, nikajua hata yeye ndo ana shida ya nguo. Akanambia nichague mimi. Rahim, nitakupa gharama ujue, hebu tuondoke. Akanambia Lini, acha hizo basi, hebu chagua unachopenda, mimi nitalipa. Hakuna gharama kwa mtu unayempenda. Rahim aliongea hadi yule muuzaji alisikia, nikaona haya, ikabidi tu nichague nguo na viatu ninavyovitaka, huku nikiwa na uoga sana. Nilivyomaliza kuchagua alilipia tukaondoka. Nikamwambia asante Rahim, nilimshukuru. Akaniambia usijali, ni kidogo tu hicho Lini. Aliendesha gari karibu na mtaa wa nyumbani, akaniambia Lini, asante kwa kampani yako leo, natumai hautanichelewesha jibu langu. Ndiyo, nilimjibu huku nikiangalia geti la nyumbani asitoke mtu tu akaniona. Naomba nikubusu shavuni kama utojali Lini. Nikamwambia sawa. Rahim alinisogelea akanibusu kwenye shavu. Nilimwaga nikashuka kwenye gari nikawa naelekea nyumbani. Na mfanyakazi wetu wa ndani, mama ambaye huwa anakuja na kuondoka, naye alikuwa anatoka ndani, anaondoka tukakutana getini. Nilimsalimia nikaingia ndani. Muda huo Rahim naye alikuwa ndo anageuza gari anaondoka.
Niliingia ndani, nilimkuta Nora amerudi kutoka chuo. Akaniambia, Lini ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikwenda kufanya shopping kidogo ya nguo na viatu. Niliamua nimdanganye kwanza. Nikamwambia vipi, mbona leo umerudi mapema sana? Akaniambia leo vipindi ni vichache tu. Nikamwambia sawa wifi yangu, ngoja nikaoge kwanza nipumzike kidogo, nimechoka na mizunguko. Pole, inabidi ujifunze kuendesha gari ili usiwe unahangaika kupanda daladala. Nikamwambia sawa. Nilikwenda chumbani, nilioga, nikachukua simu, nikampigia Zaini, simu yake iliita tu hadi ikakata. Nikapotezea, nikamtumia message tu, nikamwambia nina shida na wewe, naomba uje nyumbani tafadhali. Kisha nikajilaza. Kumbe ujumbe ulimfikia, hivyo alipotoka kazini tu mida ya jioni saa 10 akaja nyumbani. Muda huo nilikuwa bado nimelala. Zaini alikuja akaniulizia, akaambiwa nipo chumbani nimelala. Akaja kugonga mlango, niliinuka nikafungua mlango, nikamkuta ni Zaini. Aliingia ndani, mimi nikafunga pale mlango, Zaini akawa amesimama pembeni. Akaniuliza nina shida gani hadi nimuite. Nikamwambia nataka kuongea na wewe Zaini, tafadhali naomba ukae chini. Usinipotezee muda Lini, unasemaje? Zaini aliniuliza. Nikamwambia Zaini, unanipenda? Akaniambia swali gani hilo ambalo unaniuliza Lini? Yaani umeniita ili kuja kuniambia huo upuuzi wako? Nikamwambia Zaini, hivi mimi nishakukosea nini wewe? Au baba yako kunileta hapa ili unioe ndio kosa? Kama ni hivyo, nimekupa ruksa ya kuniacha, bado unajifikiria. Una shida gani wewe? Usharidhisha wazazi wako tayari. Mimi nateseka sana hujui tu. Akaniambia Lini, sitaki kelele, naomba niondoke. Nikamwambia huondoke hadi uniambie una shida gani na mimi Zaini. Nilikuwa nimejifunga kitenge ndani, sijavaa kitu chochote kile. Nilifungua nikabaki kama nilivyozaliwa. Nikamuuliza, nina shida gani Zaini hadi unitaki? Naomba uniambie. Akaniambia Lini, naomba uvae nguo, sina shida kuona mwili wako. Siku zote ilikuwa ni bahati mbaya tu na siwezi kuwa na hisia na wewe. Yaani hata sishtuki nikikuona. Nampenda mwanamke wa ndoto zangu, Alia. Unataka talaka? Jumapili nitakuja nikupe hiyo talaka. Kila mtu afanye mambo yake. Zaini aligeuka ili aondoke, nikamuita huku machozi yakinitiririka kwenye mashavu yangu. Nikampigia hadi magoti. Nikamwambia naomba unipende tu. Nitamheshimu mkeo tafadhali. Hakujibu kitu, akaondoka zake. Niliona nimejidhalilisha sana kwa Zaini. Nilichukua kitenge nikavaa, nikarudi kitandani kulala. Nililia hadi nikapitiwa na usingizi. Nora alikuja kuniamsha usiku, nikala chakula, akakuta nimelala. Vipi, unaumwa wifi? Nora aliniuliza. Nikamwambia hapana, siumwi, ila tumeafikiana na Zaini Jumapili anakuja kunipatia talaka. Nadhani nitakuwa huru sasa. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu ili niwe naye, imeshindikana kabisa. Akaniambia Lini, kwa hiyo unaondoka hapa? Nikamwambia ndio, nitabaki sasa kufanya nini ikiwa nimeshachika tayari. Vipi kuhusu mdogo wako shuleni? Naona ana maendeleo mazuri sana, si mtamiumbisha? Nikamwambia atasoma tu shule za kata, hilo sijali sana. Mbona zamani tulikuwa tunaishi maisha ya kawaida sana Nora, kwamba ndo tutashindwa sasa hivi? Kanambia Lini, naumia sana kwa kuona upo hivyo, kakangu mwenyewe ndo hivyo. Basi mkubalie tu Rahim, natumaini utakuwa salama ukiwa naye, hamna namna. Nikamuuliza Nora, unafahamu kinachoendelea kati yangu mimi na Rahim? Akanambia ndio, kanambia kila kitu. Najua ulikuwa unashindwa kumpa jibu kwa ajili ya kakaangu, so we mkubalie tu. Sawa, we nenda tukale, mimi sina hamu ya kula kabisa, nitakula baadaye. Sawa, ukipata hiyo hamu ya kula ujitahidi ule. Sawa eh? Nikamwambia sawa, nitakula wifi yangu. Nikaendelea kulala, sikuamka tena hadi mida ya asubuhi. Ilikuwa Ijumaa hiyo. Nora alikwenda chuo na mdogo wangu shule. Nilikwenda kunywa chai, njaa ilinikamata mno. Nikamtumia message Rahim, nataka tuonane jioni kama atakuwa na nafasi. Alinitumia message, nipo darasani leo, pia na discussion, hivyo leo sitakuwa na nafasi, kesho ndo tuonane labda. Nikamjibu sawa, utaniambia basi ukiwa free. Nilitamani tuonane siku hiyo hiyo. Nilishinda nikiwa nimeboeka mno.
Hadi jioni alivyorudi Nora, akanikuta nipo chumbani kwangu nimelala. Alikuja hadi chumbani kwangu. Akaniambia mbona umelala sasa hivi, unaumwa? Nikamwambia siumwi Nora, ila sipo sawa tu. Nimekaa nimefikiria, nimeona bora tu nimkubalie Rahim, sina nafasi kwa kaka yako. Akaniambia bora tu ufanye maamuzi hayo. Kama kuvumilia umejitahidi sana. Na isitoshe kasema nakuletea talaka. Nikamwambia ndio hivyo Nora, utanisindikiza kesho nikaonane na Rahim. Ngoja tuone, maana kaka yako alisema tuonane kesho, ila sitaki kwenda. Nipo kwenye danger days, nisije nikapata kibendi, yani nikapata mimba. Sawa, nitakusindikiza usijali Lini. Tashukuru sana Nora. Amka basi tukakae nje hata kidogo. Na wewe basi unalala sana eh? Nikamwambia sawa. Niliinuka tukatoka nje kupiga story. Simu yangu iliingia message. Niliangalia nilikuta ni Rahim. Kanitumia message, umeshindaje mrembo wangu? Niliposoma tu nikajikuta na tabasamu. Nilimpigia simu muda huo huo, nikamwaga Nora na kwenda kuongea na simu, hivyo nikasogea pembeni. Hello Rahim, nimeshinda salama, nimeishiwa na message, ndio maana nimekupigia. Kumbe uongo tu, nilitaka nisikie sauti yake. Akaniambia pole mama, kesho nitakuwa free, hivyo nije nikuchukue saa ngapi? Nikamwambia no Rahim, wewe niambie utakuwa wapi, mimi nitakuja. Akaniambia kweli unaweza kuja? Nikamwambia ndio nitaweza. Akaniambia sawa, basi tuonane Coco Beach tukale mihogo na samaki. Wow, basi sawa, pumzika, tutaongea kesho Rahim. Akaniambia sawa. Nilikata simu nikarudi kwa Nora, nikamkuta na yeye anaongea na simu, anampanga bebi wake kwa kesho hataweza kuonana naye, anaumwa tumbo. Alipomaliza kuongea akakata simu, tukaanza kucheka. Nishamdanganya tayari, kwa hiyo hapa kesho tutakwenda wote kwa Rahim. Nikamwambia hapo sawa, na kuwa sina imani kukutana na mwanaume tukiwa wenyewe. Akaniambia unasema tu hivyo kwa kuwa hujazoea, ila ukizoea utakuwa hadi unatoroka. Basi kesho yake asubuhi tulijiandaa na Nora, tulipomaliza kunywa chai tukaondoka, tukaelekea huko Coco Beach. Tulimkuta Rahim ameshafika, tulimsalimia, tukaagiza mihogo na samaki, tukawa tunakula na stori zinaendelea. Habari zenu, alitusalimia mtu kwa nyuma, sauti ambayo sio ngeni kwetu, mimi na Nora. Tuligeuka tukamkuta ni rafiki yake na Zeini, pia ni mpenzi wa Nora. Tulishtuka ila tukajidai kama hakuna chochote ambacho kimetushtua. Salama, shikamoo, tulimsalimia. Marahaba, kumbe na nyie mpo hapa. Nilikuwa nawafananisha, nikasema nisogee niwasalimie, mimi napita tu. Sawa. Tukaendelea kunywa taratibu na kula huku tunapiga stori mbili tatu ili muda usogee sogee. Kaka Fahadi kanitumia teksti niende mahali alipo. Samahani kidogo. Sawa, hapo tukapata upenyo wa kubaki wawili, mimi na Rahim, ili tuongee sasa. Kwa nini umetaka uje na Nora? Tunaongeaje sasa mimi na wewe? Nikamwambia usijali, Nora anajua kila kitu kuhusu sisi. Amesema nimeona sio mbaya. Kingine unajua huyu kaka aliyetusalimia hapa ni rafiki yake na Zeini. We, kumbe? Rahimu aliniuliza. Nikamwambia sio mbaya, akatukuta wawili hawezi kufuatilia sana. Kama angenikuta peke yangu leo hapa sijui ingekuwaje. Huku lazima amekwenda kumuuliza maswali Nora. Sijui. Nikamwambia Rahim, nimekuita ili nikwambie nimekubali ombi lako. Akaniambia nashukuru kwa kukubali ombi langu. Nitakupenda siku zote za uhai wangu. Nataka nioneshe umma jinsi ninavyokupenda Lini. Rahim bana. Basi tukajikuta tunacheka pale. Nora alirudi, tukawa tunaendelea kula. Twendeni tukaogelee kidogo, au Lini hujui kuogelea eh? Rahimu aliniuliza. Nikamwambia najua sana, sema nimeogelea kwenye mito, sio maji ya bahari. Basi leo utaogelea na mimi. Nikamwambia sawa, na wewe Nora hauendi kuogelea? Nilimuuliza. Kanambia mimi nitawasubiri hapa, kama nyie nendeni tu mkaogelee. Basi tulikwenda kuogelea mimi na Rahim, tukamwacha Nora amekaa na tusubiri. Tuliogelea hadi tulivyoona sasa inatosha, tukarudi hapo. Njaa ilikuwa ishaanza kuuma tena. Rahim akatupeleka sehemu nyingine kula, akaagiza vinywaji, tukawa tunakunywa huku tunasikiliza muziki. Kuna bendi ilikuwa inapiga. Rahim Akanitumia message, leo tunakwenda kulala wote. Nikamjibu ndio, tutakwenda wote ila sitalala hadi asubuhi. Kaka anaweza kujua kwamba sijalala nyumbani. Sawa, basi mida ya saa 2 tuondoke. Saa 6 nitakurejesha nyumbani. Nikamjibu sawa, hakuna shida. Nora alikuwa amekaa tu anachezea simu yake. Nora, nilikuwa namuomba mdogo wako basi, kuna sehemu tunataka tuende. Vipi, naruhusiwa? Rahim alivunja ukimya. Nora aligeuka akaniangalia. Sijui Lini mwenyewe anasemaje kuhusu hilo, maana yeye ndo mhusika, mimi sina neno. Nikamwambia nitaenda. Okay, hamna shida, ila jitahidini arudi nyumbani mapema. Pia umwangalie sana tafadhali. Ondoa shaka Nora, yupo mikono salama. I say, kuna watu wana mashale jamani. Yaani stress ambazo nilikuwa nazo leo, nilitamani nipate mtu wa kuniliwaza akili yangu. Yaani akili ilikuwa imevurugwa kabisa. Plus na niliu zangu zile yani za kudata, nikawaza Rahim atanituliza tu. Mara simu yangu iliita, nikaangalia nani anapiga, nikaona ni Zaini. Nilishtuka nilivyoona simu yake. Sikutegemea kunipigia simu muda kama huo. Kiufupi tu hanipigagi simu. Niliacha hadi ikakata, sikupokea. Zaini akapiga tena. Rahim, samahani, ngoja nikaongee na simu nje, nitarudi humo ndani, kuna kelele sana. Sawa, haina shida. Niliinuka nikatoka nje ili niongee na simu, japo nilikuwa naogopa kupokea. Nilipokea simu nikaweka sikioni. Upo wapi? Zaini aliniuliza. Nikadai sijasikia swali ambalo ameniuliza. Halo, niliongea huku nikiwa na hofu moyoni mwangu. Lini, upo wapi usiku huu? Zaini aliniuliza tena. Nikamwambia nipo kwenye birthday party ya rafiki yake na Nora. Kwani umerudi nyumbani? Nilimuuliza. Akaniambia nakupatia nusu saa, wewe na huyo mjinga mwenzio muwe mmesharudi nyumbani. Sasa muwe hamjarudi huo muda, mtanieleza vizuri. Zaini alikata simu. Uff, guys. Niliangaza huku na kule, nikarudi ndani, nikamkuta Nora anacheza muziki hata haelewi. Nikamvutia pembeni, akaniambia unasemaje? Nikamwambia turejee nyumbani sasa hivi, kaka yako anatuita. Anataka nini na yeye? Huyo si yupo na mke wake huko nyumbani kwake. Nora aliongea, mimi nikadakia. Si ndio hapo? Tufanye tu tuondoke aisee. Twende tu, hamna namna. Nilimfuata Rahim nikamwaga, tukaondoka kishingo upande. Tukaelekea nyumbani. Nora alijitahidi kuendesha gari haraka haraka ili tuwahi kufika. Ujue kaka yako amezungumza kwa hasira sana. Ah, hana lolote huyo, ni wivu tu unamsumbua. Mimi nilikwambia nakupenda huyo, basi tu hiyo ndoa yake na mke wake mpya mimi sielewi kabisa. Ngoja tuone Nora, we kazi yako kunipatia moyo tu, huku unajua fika kaka yako hana hisia na mimi kabisa. Basi tulifika nyumbani mida ya saa 6:30, tulikuta gari lake lipo nje limepaki na linaonekana lina joto. Huyu kafika muda sio mrefu, hakuwa nyumbani. Nora aliongea tukaingia ndani, lakini hakuwepo sebuleni. Nilikwenda chumbani kwangu nikakuta mlango umefungwa na funguo imetolewa. Nikarejea sebuleni nikamkuta Nora naye anataka aende chumbani kwake. Nikamwambia chumba changu kimefungwa na funguo haipo. Akanambia wifi, mimi naenda kulala, wewe nenda tu kapambane naye mwenyewe, utanihadithia kesho. Ah, ni kaka yako huyo kafunga itakuwa. Basi usiku mwema, Nora aliongea. Nora, subiri kwanza, unaniachaje hapa jamani, sebuleni peke yangu? Kabla hajanijibu, Zaini alikuja sebuleni, tulishtuka. Zaini hakuongea kitu, alimsogelea Nora, alimtandika kofi moja la maana, akamwambia aende akalale. Nora hata alipokwenda chumbani kwake alitimua mbio, akanambia na wewe nifuate chumbani. Zaini alikwenda chumbani kwake, nilikaa sebuleni nusu saa nzima. Nikaona huu ni ujinga, ngoja niende tu anipe funguo nikalale. Nilielekea chumbani kwake nikamkuta Zaini amekaa kitandani. Nilirudisha mlango nikamwomba funguo lakini hakujibu. Nilikwenda bafuni kuoga, sikuwa na nguo za kubadilisha, nikavaa tu taulo kisha nikatoka bafuni. Nikamwambia naomba nikalale, nina usingizi.
Nilimwambia Zeini baada ya kumkuta bado yupo amekaa kitandani. Akanambia Nora ndo anakufundisha siku hizi uwe jeuri sio? Nikamwambia hapana Zeini, kwa nini? Watoto wa kike mnazurura usiku usiku wote huu, mkipatwa na shida nani unafikiri atalaumiwa kama sio mimi? Nikamwambia Zeini, usijali kuhusu mimi. Kumbuka tupo hapa kwa ajili ya mkataba tu, mimi na wewe. Wa kumchunga ni mdogo wako. Akaniambia kwa hiyo unataka kusema kwamba hata ukifanya ujinga ni kuache na upo kwenye nyumba yangu? Nikamwambia Zeini, nipatie talaka nifanye mambo yangu, kwani nimelazimisha kukaa kwenye nyumba yako? Mimi ni binadamu pia, nina hisia kama ambazo unazo wewe. Nahitaji kuwa huru. Nitakaa hapa hadi lini? Ulisema ukishaoa tutaachana. Miezi sasa naona inakatika na upo kimya. Niliongea kwa uchungu sana. Kinachokufanya ufanye haya yote ni hisia, sio? Kiasi kwamba hata ukipata mwanaume yote ule sawa tu, huoni kama wataishia tu kukuchezea na kukuacha tu. Kuanzia leo ni marufuku kuondoka bila ruksa yangu humu ndani. Ukae ukijua upo chini yangu. Nikamwambia sihitaji kuchungwa, kesho naomba unipe talaka yangu. Akanambia lini? Talaka sikupi tena, sahau kabisa kuhusu hilo. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea sitaki na nisije kusikia neno lolote kuhusu talaka. Zeini alikwenda bafuni kuoga. Nikawaza huyu atakuwa na nini kwani? Yaani kwa nini hataki kunipatia talaka yangu kama ambavyo tulikubaliana? Ah, nilale zangu atajua mwenyewe. Hataki kunipa funguo ya chumbani kwangu. Nalala hapa hapa kitandani, yaani kitandani kwake. Kama atalala yeye kwenye sofa ni sawa tu. Alitoka bafuni akabadilisha nguo na shangaa mtu anapanda kitandani ili alale. Hapo nimegeukia upande mwingine namsikilizia tu. Mara mtu akaja kunikumbatia kwa nyuma. Nini hiki kinaendelea leo hii jamani? Niligeuka ili nimuulize vizuri, nikapokelewa na kisi zito mdomoni aisee. Akaanza kunila denda aisee. Hapo nina hamu, maana sijawahi kukutana kabisa kimwili na mwanaume. Natamani nijue utamu wa mjegeje upoje. Basi Zeini akawa ananipapasa papasa mwili wangu huku ananinyonya mate. Yaani na niliu yake ikanigusa, ilikuwa iko dede, yani iko barabara kabisa. Huyu kaka kajaliwa. Nikajisemea lolote lile na liwe, cha muhimu sizini, ni mume wangu huyu, sijaiba kabisa. Zeini alivuta taulo langu likafunguka, na vile ilikuwa sijafunga vizuri ndani sikuvaa kitu. Mimi nilikuwa tepe tepe tayari, na yeye pipi yake yani ilikuwa ni wewe acha tu. Aisee, yani nilikuwa sijawahi kabisa kufanya hayo mambo. Zeini alilazimisha mpaka ikapenya. Nilipiga ukelele kwa maumivu makali. Hakujali, aliendelea mpaka akamaliza. Aliinuka akaniinua na mimi niliinuka huku nikichechemea. Akanipeleka bafuni ili aniogeshe, nikawa naona aibu. Nikamwambia nitaoga mwenyewe. Zeini alijimwagia maji, nikawa namwangalia tu. Kisha akatoka bafuni, nikabaki peke yangu. Nikawa naoga huku nawaza kitendo ambacho tumekifanya mimi na Zeini. Vipi kama kafanya hivi kunikomoa na hanipendi? Ah, Mungu wangu, naomba isiwe hivyo. Nilioga nikatoka bafuni nikaenda chumbani nikamkuta Zeini ameshalala. Nilivaa shati yake na boxer na mimi nikapanda kitandani kulala. Asubuhi na mapema Zeini aliamka akajiandaa akaenda kazini. Nilikuja kuamka mida saa 2 asubuhi. Nilikuta kaniwekea funguo ya chumbani mezani. Nilioga nikatoka nje. Nilikuwa nahisi maumivu hivyo nikajikaza kutembea. Nilimkuta Nora ameshaamka yuko mezani anataka kunywa chai. Wifi, umeamkaje? Nimeamka salama, hofu kwako. Niko poa. Vipi kaka alikupiga? Nora aliniuliza kwa kuninong'oneza ili watu wasisikie. Nilimjibu huku nikitabasamu, nikamwambia ndio. Akaguna yupo, ndongo kuwa nacheka sasa hivi. Oh, okay, nishaelewa. Kakupiga kiutu uzima eh?
Basi tukajikuta tunacheka wote. Nilikwambia kakangu anakupenda sana. Sidhani, ngoja tuone, labda anaigiza tu. Akanambia hawezi kuigiza, niamini mimi. Sawa wifi yangu wa ukweli. Akanambia sawa, mimi natoka, baadaye nitarudi nikuletee nini? Nikamwambia niletee tu biskuti, nitafurahi sana. Akanambia sawa. Nora aliondoka nikabaki mwenyewe namalizia kunywa chai. Mida ya mchana nikiwa nimelala chumbani kwangu nikahisi mlango unafunguliwa. Niliamka kuangalia nikamwona Zeini. Niliinuka nikakaa kitandani, akaja nilipo akanibusu kwenye shavu. Nikabaki na mshangaa tu. Huyu mtu vipi? Akaniambia umeshindaje mke wangu? Nikamwambia salama, sijui wewe ulikotoka huko. Akaniambia nilipotoka ni kwema. Nikamwambia mbona umerudi mapema, huendi kwa mkeo? Nilimuuliza huku nikiwa na maswali, amekuwaje huyo? Akaniambia hata wewe ni mke wangu pia. Naomba ujiandae, kesho ni siku ya kuzaliwa mama yangu. Hivyo ukanunue nguo ya kuvaa na zawadi yake umnunulie. Nikamwambia sawa. Niliitikia, nikawaza hapa ingekuwa zamani asingeniambia hata. Niliinuka kitandani kiuchovu, nikaenda kuoga, nikatoka nje, nikamkuta ananisubiria kwenye gari. Tulielekea mjini, nikanunua nguo ya kuvaa. Kesho nikamnunulia mamkwe na gauni kama zawadi, tukanunua na box la zawadi nikaliweka humo. Zeini akanambia anahisi njaa, hajala toka asubuhi, tupitie hotelini tukale lunch. Nikamwambia sawa. Basi tulipitia hotelini tukaagiza kila mtu chakula anachokipenda, wakatuletea tukawa tunakula. Heleni, Zeini aliniita. Habei, niliitika huku naendelea kula chakula changu taratibu. Akaniambia naomba unisamehe sana mke wangu. Nikamwambia kwa nini nikusamehe Zeini? Umenikosea nini kwani? Akaniambia nimekufanyia vitu vingi sana vya ajabu ajabu na bado huku nikatia tamaa. Nimejikuta na kupenda kweli, japo mwanzo sikuwa na lengo hilo. Jana umenipa zawadi ambayo sijawahi kabisa kuipata kwenye maisha yangu. Naahidi kukupenda siku zote za maisha yangu. Sitakuja kukuacha. Nilibaki nipo kimya namsikiliza Zeini huku naendelea kula. Akaniambia upo kimya, una hasira na mimi lini? Nikamwambia hapana, mimi sina hasira na wewe, kuwa na amani. Akanambia basi niambie neno lolote niridhike na nafsi yangu mke wangu. Nikamwambia nakupenda Zeini. Akanambia asante, nimefurahi kusikia hivyo mke wangu. Basi tulimaliza kula, akalipia, tukarejea nyumbani. Nilikuwa nimeshiba nikaenda kulala tu chumbani kwangu. Alikuja akaniambia niende kulala kule chumbani kwake, nikachukue na begi langu nipeleke kwake. Niliinuka nikafanya kama alivyosema, naye akaja kulala pembeni yangu akanikumbatia usiku kucha. Asubuhi aliniamsha na mabusu. Niliamka nikakuta tayari ameshajiandaa. Inaonekana umechoka sana leo mke wangu. Hadi sasa hivi saa 2 bado hujaamka. Zeini aliongea. Nikamwambia ndio, si ungeniamsha jamani. Niliinuka kitandani, akaniambia niende nikaoge. Nilikwenda kuoga nikarudi kuvaa, yani katika siku ambazo niliwahi kupendeza. Niseme tu kweli jamani, yani nilipendeza isa. Basi tukaondoka tukaelekea kwa mama yake na Zeini. Tulifika nikamkuta mama yupo na baadhi ya ndugu zake wengine wanaongea ongea, alikuja akatukaribisha. Mama shikamoo, nilimsalimia. Marahaba, karibuni sana wanangu, nilijua mtakuja pamoja na Alia. Nimeshangaa amekuja peke yake. Nilikuwa na lini leo? Nilimwambia atangulie, tutakutana huku. Zeini alijibu. Kwa mara ya kwanza nikajihisi kama mke na mimi sasa. Ah, sawa, karibuni. Niliingia ndani nikamkuta Alia amekaa na mdada sikumfahamu. Niliwasalimia, waliitikia kama hawajisikii. Hilo sikujali sana, nilikaa na mimi. Nilivyoona niko bored nikatoka nje nikawacha wenyewe hadi sherehe ilivyoanza nikarejea ndani. Sherehe iliendelea muda wote. Alia alikuwa anajiweka karibu na Zeini. Sikujali hilo, nikawa busy na mambo yangu. Sherehe iliisha, nikaenda kukaa mwenyewe nje tena. Mara Alia alikuja mahali ambapo nilikuwa nimekaa. Nikajua huyu kaja na jipya, sio bure.
Akanambia mkataba wako na mume wangu unaisha lini? Naona siku tu zinaenda, hakuna kinachoendelea. Ali aliniuliza. Nikamwambia hilo swali muulize mume wako, sio mimi. Maana yeye ndo mtoaji wa talaka. Kuna kingine ambacho nataka kuuliza labda zaidi ya hichi Alia? Nilimuuliza huku nikiwa simuogopi kabisa. Akaniambia unapata nguvu wapi ya kunijibu jeuri? Lini? Hivi unadhani Zeini anaweza kukupenda wewe? Yaani yuko radhi akanunue malaya Buguruni huko, ila sio wewe mjinga mmoja ambaye huna mbele wala nyuma. Kwa hiyo kama unahisi ukikaa naye karibu anaweza kudanganyika akupende, hilo sahau kabisa. Sawa Alia, nakubali sina mbele wala nyuma. Sio unaguna au unategea. Unavoona anamsaidia mdogo wako kusoma shule ya gharama, kitu ulichokuwa unasingizia ni mama yako. Haya, amekufa. Sasa sema kingine kinachokufanya ubaki kwenye maisha ya Zeini. Nikamwambia sipendi umuongelee mama yangu, ameshafariki sasa. Huwa anajisikia vibaya sana Alia. Akanambia niambie nikupe kiasi gani ufanye mtaji uondoke kwenye maisha yetu lini? Nikamwambia sina shida na hela yako Alia, na sipendi majibizano. Mimi na wewe fanya mambo yako nifanye yangu. Akanambia ngoja tuone mwisho wako lini, siwezi kukuachia Zeini. Basi huu muda unaobishana na mimi ungetumia kumuuliza mume wetu ananiacha lini. Eti mume wetu, Alia aliongea huku amebana pua yake. Mara mama mkwe alikuja tulipokuwa tumesimama, akasema naona wakwe zangu mnajadiliana. Ali akajibu ndio huku akitabasamu. Yaani lilionekana ni la uongo kabisa ili tabasamu. Sawa, mimi ngoja niende nikamwangalie baba yenu huko ndani. Sawa mama, ukimwona mume wangu naomba niitie, nataka kwenda nyumbani. Nimechoka mama. Niliongea makusudi ili tu nimuumize Alia. Sawa, nitamwambia nahisi yupo na baba yake. Mama aliondoka akatuacha peke yetu. Huoni kama unajiumiza wewe mwenyewe unavyoigiza mbele za watu wakati hamna mahusiano yote yale? Muda utazungumza mke mwenzangu, kama anaigiza au ni real. Niliondoka, Ali akabaki ananitizama tu. Nikakutana na Zeini anatoka ndani anakuja nje. Nikamwambia nataka niende nyumbani Zeini. Sawa, elekea kwenye gari nakuja. Ali akaja mahali ambapo tupo akamuita Zeini. Mimi nikaondoka zangu nikaenda kwenye gari, sikutaka kujua anamuitia nini. Acha na yeye ahangaike, kanitesa mno mbwa huyo. Nilikaa kama dakika 5 Zeini ndo akaja kwenye gari. Sikutaka hata kumuuliza wameongea nini. Yaani nilikuwa nahofia Zeini asije kuwa ananiigizia tu ili aniumize baadaye aniache. Lini nikikuona naona kama vile haupo comfortable na mimi. Zeini aliniuliza. Nikamwambia ndio, najikuta na kuogopa sana. Akaniambia unaniogopa kisa nini sasa? Nikamwambia sijui hata kwa nini. Akaniambia mapenzi ni heshima tu na sio kuogopana, ila utakuwa sawa. Una miaka mingapi? Nikamwambia na miaka 20. Akaniambia da, mdogo sana. Hata Nora ni mkubwa kwako na ndiye mdogo anayenifuatia wa mwisho kwa baba. Mimi nina miaka 27. Ilibidi uwe shule sasa. Niambie kama unataka kusoma, mimi nitakusomesha lini? Nikamuuliza, halafu utaniacha Zeini? Akanambia hilo sahau, siwezi kukuacha, nilishakuahidi hilo. Nilimtizama Zeini usoni nikawaza, elimu ni ufunguo wa maisha. Nikisema anipe hela nitatumia zitaisha. Bora nikubali kusoma ili hali nitakuwa mke wake, sio mbaya. Sawa, nimekubali kuendelea na masomo Zeini, ila nataka niende chuo. Akanambia hamna shida, mimi nitakupeleka. Tulifika nyumbani, nilishuka kwenye gari, nikaingia ndani, nilimkuta Nora amekaa sebuleni ajisomea. Upo busy sana leo, sijakuona kwenye birthday party ya mama yako mkubwa. Akanambia wewe acha tu, Jumatatu nina pepa, ndio maana sijashinda kingine, mama yangu na mama mkubwa hawana maelewano mazuri. Nikamwambia kwa nini sasa, mbona mama yake Zeini anaonekana ni mstaarabu sana? Akanambia ndio ni mstaarabu sana, mama yangu ndo ana matatizo, niwe tu mkweli. Kaka anakuja hapendi mama yake kuongelewa, tuongee vitu vingine.
Sawa baadaye wifi, ngoja nikalale. Akaniambia sawa, usiku mwema. Niliingia chumbani, nilikwenda kuoga, nikamwacha Zeini amekaa kwenye sofa anachezea simu. Nikahisi huyu anachati tu na Alia itakuwa. Nilirudi nikafika kitandani kulala. Zeini aliinuka akaenda kuoga, mimi nikainuka nikaangalia simu yake kabla haijazima, nikakuta kweli ni Alia. Anamuuliza anakwenda saa ngapi, anataka alale. Zeini akamjibu nakuja, wewe lala tu. Nilishia kutabasamu tu nikarudi kitandani kulala nisije kufumwa bure. Zeini alitoka bafuni akaja kulala, simu aliacha pale pale mezani. Aliweka silent ili asimsumbue. Zeini alianza kunipapasa kiuno changu, nikajua hapa tayari kumesha kucha, anataka mzigo huyu. Nikikumbuka maumivu yale nikajidai kama simsikii kabisa. Akanigeuza akaniambia, mke wangu tafadhali naomba kidogo. Yaani unajua nikilala na wewe hapa najikuta nakuwa na hamu sana. Jana nimevumilia tu. Nikamwambia sijapona bado. Akaniambia sifanyi kwa nguvu, ni kidogo tu. Sawa, tukaanza yetu pale maromance ya kutosha. Kiukweli nilikuwa najisikia raha sana. Tulirudia mara tatu ndipo tukaenda kuoga tukarudi kulala. Alinikumbatia usiku kucha hadi asubuhi. Nilichelewa kuamka, nilikuja kuamka saa 3. Zeini alikuwa ameshakwenda kazini. Huyu kaka mbona mtamu sana. Natamani kama angekuwa kwangu peke yangu tu. Nilijikuta tu wivu umeniingia, nikajisema ndio maana Alia anapambana awe wa kwake peke yake. Ila ngoja niwe tu mpole. Nimeyakuta mahusiano yao, japo mimi ndo wa kwanza kuolewa. Niliinuka kitandani nikaenda nje kunywa supu kwanza, maana njaa ilinishika, shughuli ya jana haikuwa ndogo. Mida ya mchana Zeini alinitumia message, akaniambia mke wangu, leo sirudi nyumbani, zamu ya mke mwenzio. Nikajikuta roho imeniuma ghafla. Wakati nilishazoea kumuona, nilikuwa natamani nimuone kila saa. Nikamjibu sawa, ila naomba uninunulie tu ice cream uniletee ndio uende huko. Nikawa nimekaa nasubiri jibu kutoka kwake, akawa kimya, nikajua huyu haji. Nora alirudi kutoka chuo akanikuta sebuleni nimekaa, tukaanza kupiga stori za hapa na pale. Nikasikia mungurumo wa gari nje. Nani huyo? Niliuliza. Itakuwa ni kaka, kuna mwingine kwani ana gari? Mimi nisharudi tayari. Leo ni zamu ya mke wake, niliongea. Akanambia hata wewe ni mke wake wifi. Ngoja mimi niende nikabadilishe nguo, nioge, tutaonana baadaye. Nora aliniaga akaenda chumbani kwake. Nilisimama nikaenda nje, kweli nilimkuta ni Zeini. Nilipomuona nilitabasamu. Nilikwenda kumpokea alichobeba, ilikuwa ni ice cream kweli. Nilimshukuru nikaingia nayo ndani, nikaweka kwenye friji. Kisha nikamfuata chumbani, nilimkuta anaoga ili aondoke. Nikavua na mimi nguo nikaenda bafuni huko huko ili tuoge wote. Ila kwa kweli kabisa, yani kusema ule ukweli, sikuwa na nia ya kuoga, nilikuwa nimemisi tu ile kitu. Nilimsogelea Zeini, nikachukua nyavu ya kuogea nikaanza kumsugua taratibu. Nilipomaliza naye akanisugua kisha tukajisuuza. Hapa na pale, si akamaliza mchezo, kila mtu akajitupa kitandani. Kitanda kilikuwa kimevurugika ovyo ovyo. Hapo ni saa 1 kasoro za usiku. Mke wangu, asante, wewe ni mtamu sana. Natamani muda wote kuila. Hata wewe, yani ni nzuri sana, unajua kuitumia kwa kweli. Ah, asante Lini. Mume wangu, muda umekwenda, saa 1 hii, uende kwa mke wako, ataanza kulalamika akijua umekuja huku. Akaniambia nahisi kuchoka, nguvu zote umenimaliza. Ujue sasa nakwenda kufanya nini sasa huko? Zeini, tafadhali, wejikaze tu. Uende, nitaonekana mbaya bure. Kabla sijamaliza kuongea simu ya Zeini iliita, alichukua, akaangalia aliyepiga ni Alia. Shh, kaa kimya. Alia anapiga simu. Alipokea akaweka loudspeaker. Zeini, hadi sasa hivi hujafika nyumbani. Uko wapi? Kuna kazi namalizia. Kazini, sasa hivi nakuja. Au huamini, nimpe rafiki yangu ongee naye? Nakuamini, fanya haraka uje, nimekumisi eti mume wangu. Jana ulinidanganya unakuja, cha ajabu hukuja kabisa. Nitakuja kukuambia huko huko kilichonifanya Nisije jana. Sawa mume wangu. Zaini alikata simu akashusha pumzi. Sasa ndio angekwambia mpe huyo rafiki yako ungefanyaje? Nilimuuliza. Akanambia hawezi, namfahamu vizuri sana. Twende basi tukaoge. Niondoke, muda unakwenda. Tuliinuka kitandani tukaenda kujimwagia maji. Zaini akajiandaa akanibusu huyo akaondoka, nikabaki tu namwangalia. Nilitoka nje kwenda kula chakula cha usiku nikiwa na furaha kama zote. Nora naye akaja kula akanikuta nimekaa mezani nakula. Ehe, sasa hivi chakula kinapanda sio? Nora aliniuliza. Nikamwambia ndio, najihisi amani kweli. Nampenda sana Zaini, sitamani kumpoteza kwa kweli. Naomba tu asibadilike aisee. Akanambia hawezi kubadilika, kuwa na amani wifi yangu. Kingine kinachoniwazisha ni kwamba amebadilika ghafla sana. Nora alicheka sana kisha akaniangalia usoni. Ananiambia mshukuru kaka yako ndio kasababisha haya yote. Nani? Fahadi? Rafiki yake na Zaini? Nilimuuliza. Akanambia ndio, siku zile mwenzio alivyotukuta pale aliniita kuniuliza tunafanya nini. Maana yeye alijua mimi namsaliti. Ikabidi nijitetee kuwa sio mimi, ni wewe huyo. Alishangaa na kuniuliza wewe si ni mke wa Zaini? Nilimuelezea hali halisi. Ndo akaenda kumsema kaka, japo sijajua wameongea nini, sijamuuliza. Du, kasaidia pakubwa sana, sina hata cha kumlipa. Ila Zaini kajua kunisumbua aisee. Basi nilimaliza kula nikachukua ice cream yangu nikaenda chumbani kulala. Nilichukua simu ili nimtumie message Zaini usiku mwema. Nikakumbuka nisije kuleta ugomvi bure, ngoja nikitulize tu. Nikaachana na habari za kumtafuta Zaini nikaendelea kula ice cream hadi nilipomaliza nikajilaza nikapitiwa na usingizi. Hadi asubuhi niliamka nikatoka nje kunywa chai, nikakaa sebuleni kutizama movie hadi mida ya mchana. Mdogo wangu aliporudi shule, chakula nacho kilikuwa tayari. Nikamwambia twende tukale pamoja leo. Tukiwa tunakula nilisikia geti linafunguliwa, nikajua ni Nora huyo, itakuwa narudi nyumbani. Sikutilia maanani. Aliingia Alia pamoja na shoga yake muda ambao tulikuwa tunakula chakula. Nilishangaa kuwaona. Endeleeni kula na kuja, naona tumepata wageni. Niliongea huku nikinyanyuka, nikamwacha mdogo wangu na wafanyakazi wanakula. Karibuni. Tushakaribia, hapa ni kwa mume wangu. Hata usiponikaribisha nitakaribia tu. Nilivyoona Alia anaongea hivyo nikajua tu hakuja kwa wema huyu. Naombeni tukaongee nje, kuna mtoto hapa anakula, sitaki asikie kitu. Nilitoka nje wakanifuata. Mnataka nini? Lini umelala na Zaini? Alia aliniuliza. Hey, swali gani hilo la kuniuliza? Halafu umekuja sijui na nani yako. Mnataka mnichangie, mbona siwaelewi? Utanielewa tu. Jana Zaini amekuja nyumbani, yupo tofauti na siku zote nilizomzoea, na perfume alijipulizia ni hapa nyumbani, wakati amenidanganya ametoka kazini. Sikuelewi bado Alia, ilibidi umuulize huyo Zaini ametoka wapi, na sio unakuja kunipayukia mimi hapa. Usipomtunza mume wako vizuri lazima uibiwe tu. Huo muda unaokazana kuzunguka kuulizia ungetumia kuongeza ujuzi. Naomba muondoke nyumbani kwangu. Eti nyumbani kwangu? Ipi nyumbani kwako hapa? Kwa msingi gani uliojenga? Kwanza hivi wewe unachojiamini ni nini hasa? Unajikuta nani kwa mfano? Ali aliongea, rafiki yake akadakia, kwani huyo shemeji anachoachia kumpa talaka huyu mbwa ni nini hasa? Nikamwambia mimi sio mbwa, komeni. Tena mkome kabisa. Koma mwenyewe. Walinisogelea wakaanza kunichengia kunipiga makofi tu ambayo niliambulia. Asingekuwepo mlinzi sijui ingekuwaje. Mlinzi alikuja kugombelezea. Muda huo Nora alikuwa anarudi kutoka chuo, alipiga honi. Alivyoona geti halifunguliwi alishuka akaingia ndani. Nini kinaendelea hapa? Wifi Alia, vipi? Aliuliza, lakini hakumjibu kitu zaidi ya kumpandisha na kumshusha. Eti mlinzi, kuna nini hapa? Nora aliuliza tena baada ya kutokujibiwa na Alia. Nashangaa amekuja tu hapa na kumvamia mama, sijui kuna shida gani? Mlinzi alijibu. Wifi Alia, Ndo nini hiki? Umetoka nyumbani kwako unakuja kufanya fujo. Mbona hujitambui? Tena wewe Nora ni mnafiki sana. Nafahamu vizuri haunikubaliji toka zamani. Wewe ndo unamtia jeuri huyu mjinga mwenzio. Alia, tuheshimiane kabisa. Nikukubali, nisikukubali. Wewe ni wifi yangu. Hamna ninachopunguza kwa Lini, na yeye ni hivyo hivyo. Nimekuta vurugu, kuulizia nini ni kosa kwani? Nilikwenda ndani huku nikiwa na hasira. Nora na yeye alinifuata kwa nyuma, tukawacha kina Alia nje. Nilifika sebuleni nikakaa kwenye sofa nikaanza kulia. Niambie Lini, wamekupiga hawa wajinga huko nje? Niende nikawaonyeshe adabu na mimi. Nora, waache, wapo wawili, wasije kukuchangia wakakuumiza bure. Wamenipiga kama mimi ndo mwenye makosa, wakati bwana wake ndo ana makosa. Umezidi upole na wewe jamani, ngoja nimpigie kaka. Nora alichukua simu yake akampigia Zeini, akamjibu nipo njiani nakuja. Matias ashanipigia kanielezea kila kitu. Nora alikata simu akashusha pumzi ndefu. Bora kaka yuko njiani anakuja. Ngoja nikakuletee maji unywe upunguze hasira kidogo. Nora alisimama akaenda kuniletea maji ya kunywa, nilikunywa nikajisikia niko poa kidogo. Mara wakaingia ndani ya kina Alia na huyo shoga yake, na wao wakaja sebuleni. Mume wangu anakuja leo, ndo tutajua mbivu na mbichi. Usijidai kujiuliza hapa bila sababu, Alia aliniambia huku akizunguka zunguka sebuleni. Nora alikuwa ananibembeleza tu. Alia, naomba unyamaze, muda wote unapenda shari. Subiri kaka aje, kelele nyingi za nini? Yaani wewe ingia kwenye anga zangu, siku moja nitakufurahisha. Alia aliongea huku akimnyoshea kidole Nora. Mpuuzi, usidhani Lini alivyompole na mimi ni hivyo hivyo. Nora, usibishane nao tafadhali, nyamaza tu. Niliongea baada ya kuona huko kunapoelekea watapigana tu. Kwa heshima yako ifi yangu Lini, na nyamaza. Nora aliongea. Mara tukasikia mungurumo wa gari nje. Zaini aliingia ndani. Alia alipomuona tu alimsogelea na kumuita mume wangu. Alia, toka nje, elekea nyumbani sasa hivi. Zaini aliongea. Nataka nijue mwafaka wa Alia. Kabla hajamaliza kuongea Zaini akadakia, nimesema nenda nyumbani. Nakuja kuongea nawe huko huko. Muda huu ungekuwa ushatoka nje. Haya sawa. Alia aliitikia kishingo upande, akamwambia rafiki yake akaondoka. Walitoka nje. Zaini alikuja nilipo. Nilishindwa kujizuia, nilisimama nikamkumbatia na yeye akanikumbatia. Kumbe Alia alikuwa kasahau funguo ya gari yake. Bana we, si ndo akarudi ndani kwa mara nyingine, akatukuta mimi na Zaini tumekumbatiana. Alibaki kapigwa na butwa, haamini anachokiona mbele yake. Mimi na Zaini tulishtuka baada ya kumuona Alia, tukaachiana haraka. Zaini, ni kitu gani hapa kinaendelea wewe na Lini? Alia aliuliza. Kaka, mimi niko chumbani kwangu, Nora aliongea kisha akaondoka. Maana aliona huu ni msala sasa. Ina maana una mahusiano na Lini? Unanichora tu, si ndio? Nakaa najiuliza kwa nini huyu mjinga na kiburi na dharau? Kumbe siku hizi tuna share eh? Alia, hebu punguza ukali wa maneno basi. Kuna watu wengine hapa na heshima zao. Nimekuambia tangulia nyumbani. Nakuja tuongee tuyamalize. Haya, wai unakuwa sio msikivu. Hakuna cha kuongea mimi na wewe Zaini. Ila Lini, vita yangu mimi na wewe bado mbichi, ndio kwanza inaanza. Tutaona. Alia aliongea kwa uchungu sana huku machozi yakimtiririka kwenye mashavu yake. Alichukua funguo zake za gari akatoka nje. Tulibaki tumepoa kama tumenyeshewa na mvua vile. Nilitoka sebuleni nikaelekea chumbani kwetu huku nikiwa na hofu sana. Zaini naye alinifuata chumbani. Zaini, ninaogopa sana. Utamuelezea nini Alia wakati wewe ulimwaminisha kuwa hatuna mahusiano? Lini, mimi ndio mwanaume, ninyi ni wake zangu wote. Yaani wote mpo chini yangu. Nitajua vipi naweka hili swala vizuri? Zaini, hivi ni kweli unanipenda? Nilimuuliza. Akaniambia ndio. Kwa nini umeniuliza hivyo Lini? Nikamwambia nimekuuliza ili usije ukawa unafanya hivi kwa ajili ya mtu fulani au ili uje uniumize baadaye.
Nikanambia siwezi kufanya hivyo Lini, kuwa na amani sawa eh? Sawa, ila naona kama tumemkosea sana Alia. Akanambia dini inaruhusu kuwa wake zaidi ya wawili. Da, hebu nenda kaongee naye. Yote haya kasababisha mzee wako. Nimeumia kuona mimi ndo sababu ya ugomvi wenu kwenye mahusiano yenu. Zaini, mmetoka mbali nyie. Akanambia limeshatokea, hatuwezi kuzuia Lini. Hapa inabidi kumtuliza tu Alia akubali basi. Kaambia sawa, basi nenda. Akanambia siendi sasa hivi hadi atulie kwanza, ana hasira sana. Kaambia sawa. Simu yangu iliita, ilikuwa mezani. Zaini alichukua akanipatia, akawa amesoma jina, akanambia Rahim anakupigia. Nilishtuka niliposikia hivyo, nilichukua simu kisha nikapokea. Halo, mzima wewe? Nilimuuliza. Akanambia niko poa, wewe uko kimya sana siku mbili hizi, au kaka yangu alikuzingua siku zile? Nikamwambia ndio. Sasa tunafanyaje? Nataka nikuone leo tafadhali. Haya, huwe na siku njema. Nilikata simu, sikutaka kuendelea na mazungumzo. Nikaona nitaumbuka hapa. Nani huyo ulikuwa unaongea naye? Zaini aliniuliza. Nikamwambia ni rafiki yake na Nora, wanasoma wote. Alikuwa ananiuliza Nora yuko nyumbani, hampati kwenye simu. Lini? Zaini aliniita, nikaitika be. Akaniambia unafahamu kuwa ni mke wa mtu, si ndio? Nikamwambia ndio nafahamu. Akanambia sasa basi, sitaki kujua huyo ni rafiki wa Nora ama rafiki yako, ila nikuombe kitu. Namba za kijinga kijinga, watu wa hovyo hovyo ambao hamna uhusiano nao wowote, futa. Nina wivu sana, naomba utambue hilo. Kaambia sawa mme wangu, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Akanambia haya, njoo hapa. Zaini aliniita kitandani. Niliweka simu silent nikasogea kitandani. Alinikumbatia. Nikanambia sijui kwa nini nilichelewa kukutana na wewe. Umeziteka hisia zangu kwa sasa. Naweza kusema kama umeniroga hivi. Kila nikikuona siishiwi hamu. Naomba tufanye kidogo basi. Zaini, leo ni zamu ya mkeo kule, nenda tu kule, asije akalalamika. Hivi unafahamu chanzo cha huu ugomvi? Ni wewe jana kulala huku na mimi, halafu umeenda kule, sijui umempa show mbovu. Hasira akaja kumalizia kwangu. Akanambia kwa hiyo Lini unaninyima leo sio? Nikamwambia hapana, sikunyimi na sipaswi kukunyima Zaini, ila nimetoa wazo tu. Akanambia haya basi, mimi kama mmeo naomba unipatie. Nikamwambia sawa, kwa kuwa umeamua. Nilimjibu. Zaini alinilaza kitandani, akanivua gauni langu, tukaanza safari ya kwenda kutalii mlima Kilimanjaro pamoja. Na unaijua raha ya kufanya hii kitu na mtu unayempenda, aisee, ni tamu hadi inakera. Zaini anayaweza kwa kweli, ndio maana Alia anapambana nayo peke yake. Hii kitu kushare hapana jamani, labda usijue tu. Kanaambia asante mke wangu kwa chakula kitamu na kupenda Lini. Asante na wewe. Jiandae basi Zaini uende. Akanambia nitakwenda, ngoja nipumzike kidogo, nimechoka sana. Kaambia sawa. Nilimwacha Zaini kitandani, nilikwenda kuoga nikatoka nje kupunga upepo. Jioni mida ya saa 12 Zaini aliamka, alioga, akaniaga anakwenda kwa Alia. Sawa, safari njema, zamu ikiisha huje haraka, na kupenda sana Zaini. Asante mke wangu. Zaini alinibusu kisha akaingia kwenye gari akaondoka. Mlinzi alivyofunga geti nikarejea ndani kukaa, nikamkuta Nora amekaa sebuleni. Leo nimefurahi sana. Alia anajikutaga nani sijui. Anadhani kakaangu hawezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yake. Simu yangu inaita, mama mkwe ananipigia, sijui anasemaje. Mbona naogopa kupokea? Pokea simu kwamba Alia itakuwa kamwambia mama. Nahisi kamwambia. Nilipokea, halo mama, shikamoo. Marahaba, mmeshindaje huko? Tuko salama mama. Kesho nakuhitaji nyumbani. Sawa mama. Kabla sijaongea akakata simu. Kuna jipya gani tena huko? Nora akaniuliza. Mama kaniambia kesho ananihitaji nyumbani, yaani nyumbani kwake. Hadi nishaanza kuogopa. Nahofia hata kumpigia simu Zaini nimuulize.
Akanambia acha usiulize, utakwenda kujua huko huko anachokuitia. Sawa, ngoja tuone Nora. Usiku kucha sikupata usingizi vizuri, nilikuwa nawaza tu anachoniitia mama mkwe ni nini. Asubuhi kulivyokucha nilijiandaa, nikamuita dereva akanipeleka kwa mkwe wangu. Nilimkuta yupo nje kwenye bustani amekaa anakunywa chai. Alivyoniona alitabasamu, nikaenda alipo nikamsalimia. Mama shikamoo. Marahaba, njoo ukae hapa. Asante mama. Jana umeniita, nina hofu. Sijui umeniitia nini mama. Akanambia swali zuri. Mna matatizo gani wewe na Alia? Nikamwambia hakuna matatizo mama. Basi wewe ndio una shida. Kama nakuuliza unasema hakuna matatizo, wakati kuna matatizo mwenzako ameniambia. Nilibaki nimetizama tu chini huku naona aibu. Hivi unajua kuwa wewe umeingilia mahusiano ya watu lini? Hukupaswa kuolewa na mwanangu. Hilo nalitambua toka muda mrefu sana, kwa sababu Zeini alishawahi kumleta Alia kumtambulisha kwangu muda mrefu sana kabla yako, na ndiye niliyekuwa namfahamu mimi kama mkwe wangu mtarajiwa kwa mwanangu. Baba yake akaja kuharibu kila kitu, akakuleta wewe kwa Zeini. Ilibidi Zeini akubali tu kukuoa kwa heshima baba yake. Halafu sasa hivi unaanza kumletea mwenzio vituko. Wewe unaona ni sawa unachokifanya? Unaingilia zamu yake na vurugu unamfanyia. Kwa nini? Wakati wewe umepewa msaada tu. Mama, alivyoongea Alia vyote ni vya uongo. Ni kweli kuna vitu vingine siwezi kuongea hapa kwa ajili ya heshima yako. Akanambia sihitaji kufahamu chochote, ila nilikuwa nataka nikwambie hayo tu. Naomba umpende na kumheshimu mwenzio, yeye ndiyo wa kwanza. Sawa mama, nimekuelewa, nilimjibu kisha nikaomba niende chooni. Nilikwenda kulia huko. Hapa sasa nikajua nina mkwe wa aina gani na yupo upande gani. Nikakumbuka ndiyo maana mwanzoni nimekuja alikuwa ananiangalia sana, kumbe ana lake rohoni. Nilijifuta machozi, nikanawa uso, nikatoka nje. Mara nikashangaa gari linaingia. Nilivyoliona nikakumbuka ni la Alia. Alikuwa amekuja na rafiki yake yule wa siku ile, sijui anaga kazi au ndo uchao wenyewe. Nilishiwa pozi baada ya kuwaona Alia. Alikuja kumsalimia mama kisha akamkumbatia akampa na zawadi aliyomletea. Nikiangalia mimi nimekuja mikono mitupu, nipo nipo tu. Wakawa bize kuongea wenyewe, yani nilikuwa kama nimetengwa fulani hivi. Jioni nilikuwa naona mbali. Mida ya mchana nikamtumia dereva message aje kunichukua. Kweli alikuja, nikamwaga mkwe kuwa narudi nyumbani, hata kula sikula, hivyo nikaondoka zangu. Nikawa kwenye gari nikampigia Zeini simu, iliita kidogo tu akapokea. Halo, umeshindaje? Salama, japo sio sana Zeini. Mliyaongea na mkeo mkamaliza lakini? Nilimuuliza. Tuliongea japo Alia kakubali ila kishingo upande naona. Sawa, ila leo nimejua mama yako ni mtu wa namna gani. Lini? Kwa nini? Mama yangu amefanya nini? Zeini aliniuliza. Nikamwambia kesho tutaongea kama utakuja nyumbani. Kaniambia lazima nije lini. Nilikata simu, tulifika nyumbani, nikaenda chumbani kulala. Niliamka baada ya mlango kugongwa, nilikwenda kufungua. Zeini, niliita kwa mshangao baada ya kumuona amekuja. Umekuja hapa kufanya nini? Ilibidi uende kwa mkeo. Akanambia hata wewe ni mke wangu. Akanambia hata wewe ni mke wangu. Hiyo kauli sitaki kuisikia tena. Alafu kauli yako uliongea mchana imenitatiza, ndio maana nimekuja. Nikamwambia si hata kesho tutaongea, kwani lazima ni leo tu? Akaniambia umemuongelea mama yangu, siwezi kunyamaza kimya. Mama yangu kafanya nini? Zeini aliuliza. Nikamwambia mama yangu ameniita leo, kanisema kuhusu Alia kwamba mimi ni mkorofi na haribu zamu, mara namchukia Alia, wakati hivyo vyote ni vya uongo. Amenisema sana mama yako, naona yupo upande wa Alia. Mama yangu hana upendeleo, anapenda kusema ukweli tu, ndo nachokijua mimi.
Nikamwambia kwa hiyo umefurahi mama yako alivyonichamba kuhusu hili swala, wakati na wewe unahusika Zaini? Akanambia Lini, stop, tusijibishane, makelele sitaki kujua mama amekuambia nini, ila alivyokuambia yote ni sawa na inabidi umsikilize na kumuheshimu mama yangu, full stop. Nikamwambia hata kama kitu sio cha ukweli nikubali tu. Akanambia utajua wewe, kwanza ushukuru tu nimekuhurumia baada ya watu kuniomba sana niwe na wewe, la sivyo sasa hivi ungekuwa unateseka sana. Nikamuuliza Zaini, ina maana hunipendi au? Akanambia usiniulize maswali sana na kuhitaji sasa hivi, nataka niondoke. Aisee, maneno ya Zaini yalinivunja nguvu, nilikosa raha muda huo huo. Halafu eti ananiomba unyumba. Guys, ungekuwa ni kweli ungeweza kwa hii hali? Hapana, hapana, kwa kweli mimi siwezi. Jamani, ilikuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya kuitwa Lini, ameweza kuita Housemate. Basi tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu ya tatu ambayo itakuwa ni sehemu ya 4. Tuweze kujua je, huu mtanange utaisha vipi, utaishia wapi? Maana mambo yashaanza kuwa sio mambo kabisa. Ila wanaume jamani, kuna muda wanazingua. I don't know kwa nini wanakuwa hivi, lakini wanaume, nyie wanaume ambao mnanisikiliza hapa, mniambie kwa nini mnakuwaga vigeugeu hivi. Hey, jamani, nini shida? Oh guys, sitaki kuwasema sana, lakini kuna muda na nyie mnazingua, nyie wakaka, sio wakaka, sio baba, mnazingua big time yani. Anyways, mimi nawapenda sana, nawapenda sana popote pale mlipo kutoka Tanzania na nje mpaka taifa la Tanzania, mashabiki zangu, love you so much and I respect you very much. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo. Bye bye.